Milele oh. Tutaileta kwako, nisiaibike milele oh. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele oh. Milele oh, milele oh, oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele oh. Nisiaibike milele oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele oh. Shughuli zangu naziweka kwako, nisiaibike milele oh. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele oh.
Kazi zangu naziweka kwako, nisiaibike milele oh.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele oh.
Milele daima,
Milele daima, milele daima, milele daima, milele daima, milele oh, milele oh.
Kutumaini sina
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kutumaini sina
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Damu yako ni sadaka,
Nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
Kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ijulikane kwamba uko
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba uko.
Unapobariki nibariki.
Unapoongoza niongoze Bwana.
Unapoongoza niongoze, unapoongoza niongoze Bwana, unapoongoza niongoze.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza na tunakusifu wakati huu. Mungu wa rehema, tumekuja mbele zako kulitukuza jina lako Mfalme, tunasema wewe ni Bwana.
Yes.
Asante kwa ajili ya upendo wako, asante Mfalme kwa vile Mungu uliofanya ahadi nasi Jehova Bwana, ukatuambia Mungu, tutakapoliitia jina lako Jehova Mungu, hata tukiwa katika shida utatuokoa na utatunusuru.
Yes. Yes.
Uinuliwe na utukuzwe Bwana.
Yes.
Tunakabidhi kanisa letu mbele zako Jehova Mungu, tunakabidhi jiji letu mbele zako, tunakabidhi Jehova Mfalme mkoa wetu mbele zako, tunakabidhi nchi ya Kenya mbele zako, tunakabidhi East Africa mbele zako, tunakabidhi Afrika mbele zako Jehova, tunakabidhi dunia mzima mbele zako Mungu.
Yes. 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 Mm. Yes.
Tunaomba Jehova Mfalme kwa ajili ya dhiki hii ambayo Jehova Mfalme imeanguka katika ulimwengu.
No.
Mungu wa rehema ukatunusuru Jehova Mfalme, ukatunusuru Mungu.
Mm. Yes.
Iwapo kuwa tumetenda dhambi na uovu, tunatubu mbele zako Jehova ili tupate kibali chako Jehova, tusamehe dhambi na makosa yetu.
Yes. Mm. Mm.
Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe.
Mm. Yes.
Pokea sifa na utukufu.
Yes, Lord.
Tunasimama kwa niaba Jehova ya washirika wa kanisa letu ambao hawako pamoja nasi Mungu Jehova Mfalme, ili kwa sauti moja tutubu dhambi zote Bwana ambazo zimetendwa na watu wa Kenya, ambazo zimetendwa na watu wote Mfalme duniani, ili Mungu tupate kibali Jehova Bwana, na ili litimie neno ulilosema, utakapopiga mapigo dunia na vita na upanga na nzige, Jehova Mungu na Mungu utasikia na utasamehe.
Mm. Yes. Mm. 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 Mm.
Utukuzwe na uinuliwe. Tumekuja mbele zako, asante, tunakushukuru, wewe ni Mungu.
Mm. Mm.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini, amen, amen.
Mm.
Tunaweza kaa chini. Na kichwa cha ujumbe ambao nataka tuweze kushiriki ni ndoto na Nebuchadnezzar na vile ilivyokuja kutimia.
Ndĩrenda twĩrute ũhoro wa kĩroto kĩa Nebuchadnezzar na ũrĩa gĩokire kũhingio.
Amen.
Amen.
Nataka tusome kitabu katika kitabu cha Danieli, Danieli 2 na mstari wa 31 mpaka 35.
Ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli wa kerĩ thĩinĩ kuma 31 nginya 35. Danieli 2 31 nginya 35.
Thank you so much.
Ũgĩthoma.
Sauti ya juu.
Wee mũthamaki, nĩgũcũthĩrĩria wacũthĩrĩirie, ũkĩona mũhianano mũnene, naguo mũhianano ũcio warĩ mũnene na ũgacangarara mũno wĩ mbere yaku, ũrũgamĩtio na makinya maguo, naguo mũhianĩre waguo warĩ itua-nda ũkĩonwo. Naguo mũhianano ũcio watariĩ ũũ: mũtwe waguo warĩ wa thahabu ĩrĩa njega, nakĩo gĩthũri kĩaguo o na moko ciarĩ cia betha, nayo nda yaguo o na ciero ciarĩ cia gĩcango. Namo magũrũ maguo maarĩ ma kĩgera, no makinya maguo maarĩ na kĩgera gĩtukaine na rĩũmba. Nawe ũkĩwĩroragĩra o nginya ũgĩcoka ũkĩonwo nĩ ihiga rĩenjetwo rĩu ti moko ma andũ marĩenjete, narĩo rĩkĩgũĩra makinya ma mũhianano ũcio, o macio mombĩtwo na kĩgera gĩtukaine na rĩũmba, narĩo rĩgĩkĩmamemenda biũ. Nakĩo kĩgera kĩu gĩkĩmemenda hamwe na rĩũmba na gĩcango na betha na thahabu, igĩkĩmemenda ciothe hamwe, igĩtuĩka ta mũũngũ ũrĩa ũmbũragwo kĩhuhĩro-inĩ hĩndĩ ya theriro.
Kwa kulingana na ambayo tumesoma,
This is a vision that was given to Nebuchadnezzar, the king of Babylon.
haya ni maono ambayo yalionyeshwa Mfalme Nebuchadnezzar.
And by that time, the Israelites were captives and they were in Babylon.
Na wale wana wa Israeli walikuwa wameshikwa na walikuwa kule Babiloni.
And then Daniel was among the captives and was in Babylon too.
Na Danieli alikuwa kati ya wale watumwa ambao wale walikuwa wameshikwa.
And the king got that dream, which was very hard for him to remember.
Naye mfalme akakuwa na ile ndoto na ikakuwa ni vigumu sana kuikumbuka.
And he believed that the kings of that time believed that if every dream
Na wafalme wa ule wakati wakiota ndoto walikuwa wanaamini ya kwamba
if he does not remember,
angekumbuka
that shows that his kingdom will crumble.
ufalme wake ungepotea na ungekuwa wa kuisha.
And so he called for all the sorcerers and all the magicians and all the wise people in his land.
Na wale watu wote ambao wangefanya uganga wote,
Bearing in mind, he was like the superpower. He had all countries under his authority.
kwa mawazo yetu ya kwamba alikuwa mtu mwenye nguvu zaidi na nguvu mingi.
And when all these people were brought to him, they requested the king to explain to them the dream that they can interpret.
Na wale watu wote walikuja kwake, walimuuliza awaambie ndoto naye aweze kuitoa.
But now the king could not remember the dream.
Lakini mfalme hangeweza kuikumbuka.
And so he commanded an assassination for all the wise men in his country.
Akasema ya kwamba watu wote werevu wa hiyo nchi waweze kuwa assassinated.
That included Daniel with his three friends.
Ilikuwa kati na Danieli na wengineo.
And so Daniel requested for some time to pray so that he can have God reveal to him the meaning of the dream.
Danieli akaomba kuwa na wakati ili aweze kuomba, ili aweze kuambia mfalme maana ya ndoto yake.
And God revealed the dream to Daniel.
Naye Mungu akaifunua ndoto kwa Danieli.
Hallelujah.
Amen.
I love the Lord. I thank the Lord. He is so good.
Nampenda Mungu na namshukuru kwa sababu ni mwema zaidi.
Because he revealed to Daniel everything that he had dreamt.
Kwa sababu alifunua ndoto ambayo ni mfalme Nebuchadnezzar alikuwa ameota.
And now the dream was like this.
Na ndoto ilikuwa hivi.
It was a big statue.
Kulikuwa na mchongo mkubwa zaidi
And that statue had a head of gold.
na ilikuwa na kichwa ya dhahabu
And its chest and the arms were of silver.
na kifua na mikono ilikuwa ya silver.
And now Daniel explained to the king right exactly as his dream was.
Naye Danieli akamweleza mfalme kila kitu ambacho alikuwa ameota.
Blessed be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Of course, the dream was talking about the future and how from the time of Daniel up to the end of the world.
Ndoto ilikuwa inasema kuhusu ufalme, mwanzo na hadi mwisho wa ufalme.
Amen.
Amen.
And the king was told that he was the head of gold.
Naye mfalme akaamua ya kwamba alikuwa kichwa kwa hiyo dhahabu
And he had all the authority, and he was rich, and he had all the power.
na alikuwa na mamlaka na nguvu zote,
But he was told soon after he is dead, God will bring another kingdom.
ya kwamba kulisemekana ya kwamba hakuonyeshwa kungekuja ufalme mwingine.
After he is dead, God will bring another kingdom.
Akikufa Mungu ataleta ufalme mwingine,
And that kingdom will not be as strong as his, but it will call them Babylon.
Cups that were taken by the king Nebuchadnezzar.
And he ordered for the cups to be brought to him
Akasema ya kwamba vikombe ambavyo vilikuwa vinatumiwa na mfalme viletwe kwake
so that he can drink of the wine in that party
ili atumie kukunywa divai
in front of his wives and concubines.
mbele ya mabibi zake na wale wote ambao walikuwa na wao.
A hand appeared on the wall,
Na mkono ukatokea pale kwa ukuta
writing Mene, Mene, Tekel, Parsin.
ambao uliandika mene mene tekeli.
Now, when that was interpreted,
Na wakati yale maneno yalikuwa interpreted,
the interpretation said that your kingdom has been weighed.
na wale walitafsiri walisema ya kwamba
Your kingdom has been weighed on a scale balance.
ufalme wako uko katika kipimo.
And you are found unfit.
Umepatikana ya kwamba wewe hufai.
And your kingdom has been given to the Medes and to the Persians.
Ufalme wako umepatiana kwa Medes na Persians wote.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
So, right after that, the Medes and the Persians entered the city and took over.
Baada ya hiyo the Medes na Persian wakaingia na wakachukua ufalme ukaenda na wao ukakuwa wao.
Do not forget the reason why his kingdom was finished.
Sababu hatujapewa sababu ambayo ilifanya ufalme uende.
Do not forget the reason
Usisahau kwa sababu
why God terminated his kingdom.
kwa nini ufalme ule uliisha.
It was because he was so proud
Ni kwa sababu alikuwa amejiona kuwa mkubwa,
that he could even not honor the God of Israel.
ya kwamba hata hangemheshimu Mungu wa wana wa Israeli.
And remember Nebuchadnezzar, after getting the interpretation,
Na ukumbuke ya kwamba baada ya Nebuchadnezzar kupata the interpretation,
he bowed before Daniel and ordered a sacrifice to be done to him.
aliinama mbele ya Danieli na akasema, akaamuru ya kwamba kuletwe dhabihu mbele yake,
And he commanded all his nation to worship the God of Daniel.
na akasema ya kwamba mataifa yote yaombe Mungu wa Danieli.
Another point, the king who followed, would not honor God.
Na yule mfalme ambaye alikuja baadaye hangemheshimu Mungu.
And that is why he decided to drink wine on the cups that were taken from the altar.
Na hiyo ndio sababu alichukua vikombe ambavyo vilikuwa katika hekalu na akakunywa divai.
When I was going through the scripture,
Wakati nilikuwa napitia neno,
the first kingdom has ended.
ufalme wa kwanza umeisha.
The kingdom of the head.
Ufalme wa dhahabu wa kichwa.
The kingdom of Babylon,
Ufalme wa Babiloni
which was headed by Nebuchadnezzar.
ambao ulikuwa unaongozwa na Nebuchadnezzar.
When the Medes and the Persians came in,
Lakini the Medes wakakuja na the Persians.
when they came,
Wakati walikuja,
in order for you to understand the people who are called Medes and the Persians,
ili wewe uweze kuelewa hawa watu wanaoitwa Medes na Persians,
it was a combination of Iran,
ilikuwa imeshikanishwa na wana wa kule Iran,
now of course Iraq, and Asia.
Iraq na kule Asia.
Asia, of course, unajua, China is there.
Unajua ya kwamba kule China iko pale na India pia iko pale,
And India too. That is the power that overthrew the kingdom of Babylon.
na huo ndio ufalme ambao uliweza kuangusha ufalme wa Babiloni.
And the people who were heading were Darius and Cyrus.
Na watu ambao walikuwa wanaongoza walikuwa Cyrus na Darius.
But Darius, we know he's the one who ordered Daniel be put into the den, in the lion's den, and he's the one who saved him.
Na Darius tunakumbuka ya kwamba ni yeye alisema ya kwamba Danieli aweze kurushwa katika shimo la simba,
And the same one rescued him. He saved him also.
na pia ajiokoe yeye.
And then, in the Media side, there was Cyrus. The Kikuyu Bible calls him Kurusu.
Kulikuwa na yule mtu alikuwa anaitwa Kurusu, Cyrus.
And they all ruled for 130 years.
Wakaongoza kwa miaka 130.
And in the year 330 BC, they were conquered.
Na mwaka wa 330 kabla ya Yesu kuja
Yeah, they were conquered by the people from Greece.
wakamalizwa na watu wale ambao walitoka kule Greece.
And that is in the vision, that is the Statue is the belly and the thighs of brass.
Hiyo ni katika mikono na katika mapaja.
No. The belly is the stomach and the thighs.
The tumbo na mapaja.
And then the word of God says this was signified by brass.
Hii neno la Mungu linasema ya kwamba ilionyeshwa kwa kupitia
Brass, shaba.
shaba
Yeah. That monarchy of the Grecians, wa Ugiriki.
kule Giriki.
And the greatest person in that kingdoms, the name of him was Alexander the Great.
Na yule mtu mkubwa zaidi alikuwa anaitwa Alexander the Great.
You know this story in the book of history. Everybody who has been to school knows about Alexander the Great.
Kila mtu ambaye amepitia shule anajua kuhusu huyu mtu ambaye anaitwa Alexander the Great.
This kingdom was very, very strong.
Ufalme wake ulikuwa na nguvu sana,
And they were able to conquer the whole world.
na waliweza kupiga na kuchukua umaarufu dunia yote.
And according to my understanding, their capital was in Macedonia.
Na katika kuelewa kwangu, katikati yao kulikuwa kule Macedonia.
That was their capital city.
Hiyo ndio ilikuwa capital city.
And in the modern day, Macedonia is Pakistan.
Na Macedonia iko kule Pakistan.
Amen.
Amen.
So katika ule ufalme, there were the Germans,
Katika ule ufalme kulikuwa na Germans
and there were the people from France,
na kulikuwa na watu ambao walitoka kule France
and of course the British.
na kulikuwa na wale watu kutoka British.
The British are the ones who went to all over the world, and they even conquered America. America was one of their colonies.
British walianza kwenda mpaka kule Amerika na wakaweza kuchukua mamlaka kule.
If you understand the history now, you can start to relate the history with the Bible.
Kama unaelewa historia, unaweza kupata yale.
They ruled like the whole world.
Waliweza kuongoza katika kama dunia yote.
They were very strong.
Walikuwa na nguvu sana, walikuwa wanaenda direct,
They were very swift. And they were very quick.
walikuwa wanaenda haraka sana,
If they would look at a country, they would conquer immediately.
walikuwa wanaangalia taifa fulani na wanaweza kuichukua.
Amen.
Amen.
Until one time, Alexander the Great,
Na wakati mmoja huyu mtu tunayemwita Alexander the Great,
when he conquered the whole world,
wakati aliweza kupiga dunia yote,
he was so proud that he knelt down and started crying.
akakuwa na kiburi na furaha sana, na akaanza kulia
He started crying, saying, "War, there is no other kingdom that I can conquer."
ya kwamba akaanza kusema ya kwamba hakuna ufalme mwingine naweza piga.
Amen.
Amen.
What a proud person.
Alikuwa na furaha sana, naye
And then God also overthrew his kingdom
Mungu akaangusha ufalme wake
by giving the kingdom to another nation.
na akapa ufalme wake kwa ufalme mwingine.
In the statue, there was the legs of iron.
Katika ile statue ambayo tunapata kulikuwa na miguu,
And the legs of iron represents the Roman monarchy.
ilikuwa inaonyesha ufalme wa Roma.
Yeah, the Roman, that was there in AD, it ruled up to 476 AD.
Iliongoza hadi 466 after Yesu.
476 AD.
476 baada ya kufa kwa Yesu.
Amen.
Amen.
So even the time Jesus Christ was born,
Hata wakati Yesu Kristo alizaliwa,
I have always been telling you, church, that Jesus was born in the time of the colonial rule of the Romans,
nimekuwa nikiwaambia nyinyi kanisa ya kwamba Yesu alizaliwa wakati wa uongozi wa Roma.
because they were still in power.
Pia kwa sababu ni wao walikuwa wanaongoza.
But the Roman Empire was divided into two.
Lakini uongozi wa Roma ulikuwa umegawanyishwa mara mbili.
There was the eastern side and there was the western side.
Kulikuwa na ule wa kushoto na wa kulia.
And they were so strong that they even destroyed Jerusalem.
Walikuwa na nguvu sana kwa sababu hata waliangusha Yerusalemu.
And that also, you can remember a time when Jesus told the disciples, after weeping for Jerusalem,
Na unakumbuka ya kwamba hata wana wa Yerusalemu walikuwa na lia sana kwa sababu ya Yerusalemu.
Jesus Christ wept one time about Jerusalem.
Yesu Kristo yeye mwenyewe aliomba kwa sababu ya Yerusalemu.
And he said, "Woe, Jerusalem, if you knew And he told them, when you see people come into the city, run free into the mountains.
Akawaambia kwamba ukiona watu wakikuja katika mji, potea zaidi kule mlimani.
But when the Romans came,
Lakini wakati wana wa Roma walikuja,
they looked at the walls of Jerusalem.
wakaangalia kuta za Yerusalemu,
They looked at the structure of the temple.
wakaangalia venye hekalu ilikuwa, ilikuwa na nguvu sana.
It was so strong. They went back so that they could prepare themselves with a stronger armor to come and conquer.
Wakarudi ya kwamba Yerusalemu Roma walikuwa wanajihisi wao walikuwa na nguvu sana ya kushinda.
They went away to prepare themselves
Wakaenda na kwenda kujitayarisha
so that they would come with the right tool to conquer.
ili wakuje na vifaa ambavyo vilistahili kupiga huu ufalme.
Amen. And they came.
Amen.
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 And all the Jews were murdered like one day, so many.
Na kila kitu kikamalizwa kwa kupitia siku moja.
That is the era of Hitler.
Hiyo ni wakati ule ambao tulikuwa tunaita wa Adolf Hitler.
If you're a friend to history, you know about Hitler.
Kama wewe ni rafiki wa historia, unajua mambo ya Adolf Hitler.
And you know how he killed the Jews until he smiled to see the blood of the Israel people flow.
Na unajua jinsi alivyofanya damu ya wana Jews iishe na itembee.
And he only smiled to see the blood stream.
Alikuwa anafurahia kuona damu ikimwagika.
Amen. When he saw a stream, wakati alipoona damu imetiririka kama mto, that is when he smiled.
Amen. Alikuwa anaona ikimwagika ikitiririka kama mto. Hiyo ni wakati alikuwa anafurahia.
Amen.
Amen.
After all that, hallelujah, Jerusalem was destroyed.
Yerusalemu ilimalizwa.
After that, all the Israelites had to flee.
Baada ya hayo, wana wote wa Israeli walikuwa waende
And they were scattered in the whole world.
na wakatupwa dunia yote.
Amen.
Amen.
All that went on until 1948.
Hayo yote yaliendelea mpaka mwaka wa elfu moja tisini, mia moja 1948.
1948. Date in May, date 19.
Tarehe 15 mwezi wa 5. Tarehe 19 mwezi wa 5.
That's the time when the UN decided to give to Israelites the Gaza Strip.
Hiyo ndio wakati wana wa UN waliamua kuunganisha watu.
And then all Israelites were called from wherever they were.
Na Wanaisraeli wote waliitwa kutoka mahali ambapo walikuwa,
And they were brought in Israel,
na wote wakaletwa kule mji wa Israeli
the new nation that was made.
na wakatengeneza mji.
Amen.
Amen.
Jesus said in his times
Yesu alisema wakati wake,
that when the fig tree shall blossom,
wakati ule mti ambao mkuyu utanawiri,
when it blossoms, meaning it's taking out the twigs,
wakati itakuwa ikinawiri ikitoa matawi,
you will know that generation will not pass before God establishes his kingdom.
utajua ya kwamba uzao ule hautapita kabla ya Mungu kuonyesha ufalme wake.
Those are the words of Jesus Christ himself.
Hayo ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe.
And surely, my mother was born in 1942.
Na kwa kweli mama yake kasisi alizaliwa 1942.
And she is somehow 82 or 83 years old.
Na kwa sasa ako na miaka 82 ama ni 4.
And she is still alive.
Na bado ako uhai.
Prophetically, God said people will only live 80 years, and if you are stronger, you can exceed.
Na kwa unabii inasema ya kwamba mtu ataishi miaka 80, na kama uko na nguvu sana utapitisha kidogo.
So according to Bible scholars, they speculate that a generation could go up to 130 years.
Na katika wale wasomi wa Biblia ya wasema ya kwamba au ufalme au uzao ungeenda hadi miaka 130.
You know, the fig symbolizes Israel.
Mti wa mkuyu unaonyesha Israeli.
So, from the time Israel became a nation,
Kutoka wakati Israel ilikuwa taifa,
we have not elapsed the time Jesus said, like 120, 130 years.
Hatujafika wakati miaka ambayo Yesu alisema 120, 130.
So the generation is still on.
Kwa hivyo huu uzao bado uko.
I do not want to say that Jesus Christ will come before, but the speculations is leading us to a place like that.
Sitaki kusema ya kwamba Yesu atakuja kabla, lakini katika uchunguzi wangu unaonyesha ya kwamba tunaenda pale.
Amen.
Amen.
When Jesus Christ came,
Wakati Yesu Kristo alikuja
and the people realized, some Jews realized he was the Son of God.
na watu wengine wakagundua ya kwamba Yesu Kristo alikuwa Mungu.
They asked him in the book of Luke chapter 17, verse 20 and 21.
Katika kitabu cha Luka Mtakatifu 17 kutoka 20 mpaka 21,
Let me read it out for you.
wacha niwasomee.
One day the Pharisees asked Jesus,
Siku moja wanafarisayo walimuuliza Yesu,
when will the kingdom of God come?
wakati upi ufalme wa Mungu utakuja?
Jesus replied, the kingdom of God cannot be detected by signs, by visible signs.
Na Yesu akajibu, ufalme wa Mungu hauwezi onekana kwa kupitia dalili ambazo zinaonekana.
You won't be able to say, here it is, it's over there.
Hamtaweza kusema ya kwamba umekuja uko hapa ama uko pale,
For the kingdom of God is already among you.
kwa sababu ufalme wa Mungu uko kati yenu.
Blessed be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus Christ himself, when he came,
Yesu Kristo mwenyewe alipokuja,
the people, the Israelites, thought now the deliverer has come.
watu walidhani ya kwamba Mwokozi amefika,
And they were asking him now, Lord, are you going now to rescue the Jews from the Roman?
na walikuwa wanamuuliza ya kwamba Bwana, utaweza kuokoa wana Jews kutoka kule ufalme wa Roma?
But the kingdom of God was not another kingdom.
Lakini ufalme wa Mungu haukuwa wa dunia.
Amen.
Amen.
The kingdom of God was a heavenly kingdom.
Ufalme wa Mungu ulikuwa mle juu mbinguni.
And the kingdom that we belong is not this kingdom.
Na ufalme ambao tunaishi si huku wa humu duniani.
One time Jesus standing before Pilate was questioned.
Wakati mmoja Yesu akiwa amesimama katika watu wale Pilato, aliulizwa
Pilato. He was questioned. And he said, my kingdom does not belong to the world.
akasema ya kwamba ufalme wangu si wa humu duniani.
Because if it belonged to this world, my army would come and rescue me.
Kwa sababu kama ufalme wangu ni wa humu duniani, watu hawajakuja kuniokoa.
That is in the book. That's in the book of John chapter 18, verse 36 to 37.
Hiyo ni katika kitabu cha John chapter 18 kutoka mstari wa 36 mpaka 37.
Let me read it for you.
Wacha niwasomee.
Jesus answered, my kingdom is not an earthly kingdom.
Yesu akajibu, ufalme wangu si wa humu duniani.
If it were, my followers would fight to keep me from being handed over to the Jewish leaders.
Kama ungekuwa wa humu duniani, wale wanaonifuata wote wangepigana ili nisipatianwe katika wale viongozi wa Jews.
Amen.
Amen.
But my kingdom is not of this world.
Lakini ufalme wangu si wa humu duniani.
So the kingdom that the Lord Jesus Christ was advocating for was the kingdom of God.
Ufalme ambao Mungu Yesu Kristo alikuwa anapigania ni wa mle juu mbinguni.
And that is where we belong.
Na humo ndipo sisi tunapo.
Say amen if you believe in that.
Kama sema amina kama unaamini hivyo.
Hallelujah.
Amen.
One thing according to this vision we have studied today,
Jambo moja ambalo tunajua katika haya ambayo tumesoma leo.
I think it was made so easy for you to understand the times
Ilitengenezwa ili tujue wakati.
so that we can be able to know which time we are living in.
Ilitengenezwa ili tujue wakati ambao sisi tunaishi.
So that when all these things come,
Ili wakati haya mambo yote yatakapokuja,
it shall be easy for us to understand
itakuwa rahisi kwetu sisi tukuelewa.
that we are in the last times.
Ili tuweze kujua ya kwamba tuko katika nyakati za mwisho.
A time has come when the people will not be pushed to accept the Lord or to obey his laws.
Wakati umefika, wakati ambao watu hatutasukumwa kusikia na kukuja kwa Yesu Kristo.
A time has come when you are not willing to serve the Lord, you are let to go.
Wakati umefika, wakati Kama hujihisi kumtumikia huyu Mungu, unaachiliwa wewe kwenda.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Because a time has come when the Holy Spirit is within us,
Wakati umefika, wakati Roho Mtakatifu ako ndani yetu sisi,
who is teaching us to sanctify ourselves and to be ready.
ambaye ametufunza, anatufunza kujitakasa na tuwe tumejitayarisha.
The book of Daniel says that those people who will be sanctifying themselves, they shall continue to sanctify themselves.
Wakati katika kitabu cha Danieli inasema ya kwamba wale ambao wanaweza kujitakasa waendelee kujitakasa wao wenyewe,
And those people who continue sinning will continue sinning.
wataendelea kutenda dhambi
And the kingdom of God will come.
na ufalme wa Mungu utakuja.
Blessed be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
One thing I am trying to imagine,
Najaribu kuwaza na kufikiria
maybe the reason we have coronavirus,
sababu ambayo tuko na hili janga la corona
it could be one of the signs of the end times.
yaweza kuwa ni ono moja la nyakati za mwisho,
Because the Bible says that there will be perilous pestilences.
kwa sababu kitabu kinasema ya kwamba kutakuwa na magonjwa ya ambayo hayaishi,
There shall be droughts.
hakutakuwa na njaa,
Sometimes there shall be grasshoppers eating the land.
kutakuwa na wale nzige ambao watakuwa wakiangamiza mimea,
The sun will be darkened.
hakutakuwa na jua ambayo itajazwa na giza.
And we have known all these things.
Na tumeyaona haya yote
And they are happening in our as we watch.
na yanafanyika sisi tukijionea kwa macho yetu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Maybe the time of tribulation is here.
Wakati wa mwisho umefika,
Tribulation, when Christians will be persecuted for the gospel.
wakati Wakristo watakuwa persecuted kwa sababu ya Injili.
Yeah, maybe we are leading to a place, to a time when we shall live a cashless society.
They are not going to use money.
When wakati watu watatumia kadi.
The time that people will use ATM cards.
And now these cards will be improvised now into a chip which will be put in your hand or in your face.
Nazo hizi kadi zitakuwa zimetengenezwa kwa namna zitakuwa ikiwekwa kwa mkono wako ama uso wako.
This is the beginning.
Huu ndio mwanzo.
Jesus said, when you see these things happen, you should know it's just a beginning, like labor pains.
Yesu Kristo alisema ya kwamba ukiona haya mambo yameanza, jua ni mwanzo mama kujifungua.
This is the time, these are the end times.
Huu ni wakati wa mwisho.
This is the time for you to prepare yourselves.
Huu ni wakati wako wewe mwenyewe kujitayarisha.
A time is coming, I don't know whether it will find us, when you will not be able to buy or sell if you do not have the chip.
Sijui kama utatupata wakati hutakuwa ukinunua ama uuze kama huna hiyo kadi.
Amen.
Amen.
Maybe the stone which Daniel revealed to Nebuchadnezzar has started to strike the feet of the statue.
Labda ile jiwe ambayo Danieli aliweza kuambia Nebuchadnezzar imeanza kugonga mawe ya ile statue.
And maybe the statue is now shivering and about to fall.
Na labda ile baada ya kugonga miguu imeanza kutigizika.
We do not know.
Hatujui.
We do not know whether it's the reason we have these diseases in all over the world.
Hatujui kama hiyo ndio sababu inafanya tuwe na hili janga katika dunia yote.
Maybe because the systems are changing.
Sijui kama ni kwa sababu mambo yanabadilika.
But I believe, if we remain holy and righteous before the Lord,
Lakini naamini ya kwamba tukibaki kuwa watakatifu mbele yake Mwenyezi Mungu,
we shall be raptured.
tutaokolewa
And we shall meet the Lord in the air.
na tutapata Mungu kule juu mbinguni na tutaishi naye milele na milele.
And we shall live with him forever. In the book of Daniel chapter 2 verse 44,
Katika kitabu cha Danieli 2 mstari wa 44
it says, during the reign of those kings,
inasema ya kwamba katika zile nyakati za wale wafalme,
that is the kingdom of the feet,
katika ufalme wa miguu
which consists of 10 toes
ambayo iko na vidole 10,
mixed of iron and clay.
ambayo iko na iron na clay, chuma na udongo yenyewe.
Chuma na udongo. When that comes,
Wakati ule ukifika,
the Bible says, just as clay cannot mix with iron,
kama vile chuma haiwezi ungana na matope ama udongo,
that is how shaky the Roman kingdom will be.
Hivyo ndivyo itakuwa inatikisika ufalme wa Roma, na tumeanza kuona sisi wenyewe.
And we have seen it now happen. We have seen that the people do not obey the rules, and people are living their way.
Tumeona ya kwamba watu hawatii na wanaishi katika njia zao wenyewe.
And the one thing I was able to understand in the spirit
Na jambo moja ambalo niliweza kuelewa katika roho
is when the Lord came and preached the everlasting gospel,
ni wakati Mungu alikuja na akaweza kuhubiri kuhusu ufalme ambao utaisha.
the kingdom of the world or the kingdom of Rome was shaken.
Ufalme wa Roma ukatikiswa,
And there came a kingdom, a supernatural kingdom that has been growing from that time.
na kukakuja ufalme mwingine ambao umeishi kuzaa kuenea kutoka ule wakati.
And that is a sign of that stone. I believe the stone is Jesus Christ and the mountain is the Holy Spirit.
Na naamini ya kwamba jiwe ni Yesu Kristo na mlima ni yeye.
And every time this stone is growing bigger and bigger.
Na kila wakati hili jiwe linaendelea kuwa kubwa na kubwa,
And the kingdom of God is expanding day and night.
na ufalme wa Mungu unaendelea kuwa mkubwa usiku na mchana,
Regardless whether you accept him or not.
bila kujua ya kwamba unamkubali ama humkubali,
Regardless of the things that have come in the world trying to waver you from the way of the Lord.
bila kujua kuangalia mambo ambayo yamekuja katika njia ili wewe uweze kutingizika katika njia za Mungu.
God is establishing a kingdom.
Mungu anaanza ufalme mwingine,
And God has gathered his people.
na Mungu ameunganisha watu wake,
And the price to be among the ones that will be gathered is holiness and walking in righteousness.
na dhamana ya kuwa katika yule ule ni katika uwe mtakatifu na kuwa hori mbele yake Mwenyezi Mungu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
This is our heavenly call
Hii ni wito kutoka kule juu mbinguni
for you and for me to sanctify ourselves
kwako wewe mwenyewe na mimi. Hatuweze kujitakasa sisi wenyewe
so that we shall stand when the Lord comes
ili tuweze kusimama wakati Mungu atakuja katika ufalme wake,
in his glory, so that we can be raptured and live with him.
ili tuweze kuokolewa na kuishi na yeye.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Let us pray.
Wacha tuombe.
Father God, in the name of Jesus Christ, I want to thank you and to praise you for your word. Thank you, Jesus Christ, because you are ministering to us and you have brought this to our face, that we shall understand times and seasons, my Lord. And Jehovah Father, according to the revelation we understand, we are living in the last time, my Father.
Yes.
The letter of John says that this is the last time.
Yes.
And Lord God, we understand we are in the last minutes, the last seconds of the last hour.
Yes.
Help us to sanctify ourselves. Help us to hold to be holy.
Yes.
Help us, Jehovah Father, to embrace your righteousness and to live in victory in the name of Jesus Christ.
Yes. Yes.
We invite your presence, Lord.
Yes, Lord.
We speak a healing over our country and the world at large.
Yes.
In the name of Jesus Christ, we pray and believe.
Yes. Yes. Amen.
Amen. May the Lord bless you.
Amen.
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 The ones that will be gathered is holiness and walking in righteousness.
Na dhamana ya kuwa katika yule ule ni katika uwe mtakatifu na kuwa hori mbele yake Mwenyezi Mungu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
This is our heavenly call
Hii ni wito kutoka kule juu mbinguni
for you and for me to sanctify ourselves
kwako wewe mwenyewe na mimi. Hatuweze kujitakasa sisi wenyewe
so that we shall stand when the Lord comes
ili tuweze kusimama wakati Mungu atakuja katika ufalme wake,
in his glory, so that we can be raptured and live with him.
ili tuweze kuokolewa na kuishi na yeye.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Let us pray.
Wacha tuombe.
Father God, in the name of Jesus Christ, I want to thank you and to praise you for your word. Thank you, Jesus Christ, because you are ministering to us and you have brought this to our face, that we shall understand times and seasons, my Lord. And Jehovah Father, according to the revelation we understand, we are living in the last time, my Father.
Yes.
The letter of John says that this is the last time.
Yes.
And Lord God, we understand We are in the last minutes, the last seconds of the last hour.
Yes.
Help us to sanctify ourselves. Help us to hold to be holy.
Yes. Mm.
Help us, Jehovah Father, to embrace your righteousness and to live in victory in the name of Jesus Christ.
Yes. Yes.
We invite your presence, Lord.
Yes, Lord.
We speak a healing over our country and the world at large.
Mm. Mm. Yes.
In the name of Jesus Christ, we pray and believe.
Yes. Yes. Amen.
Amen. May the Lord bless you.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mungu.